E bana, ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya kupigwa ule mtanange ambao unasubiriwa kwa hamu, derby ya Kariakoo baina ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, wachezaji wa timu zote mbili wamepata fursa ya kuzungumzia mchezo huo jinsi ambavyo utakuja, licha ya press conference ambayo aliifanya ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara katika siku ya jana ya tarehe 30 mwezi Juni. Lakini pia wachezaji walipata fursa ya kufanya mahojiano na kila mmoja alijaribu kuelezea kile ambacho anahisi kitakwenda kutokea katika derby hiyo. Kuna wachezaji kwa upande wa Simba alizungumza nahodha John Raphael Bocco, lakini pia Shomari Salum Kapombe pamoja na Aishi Salum Manula. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, Deus Kaseke alipata fursa ya kuzungumza, lakini pia Faisal Salum Fei Toto naye pia alipata fursa ya kuzungumza sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto. Wote wamezungumzia mchezo huo wa derby ya Kariakoo, jinsi gani ambavyo maandalizi yapo, lakini mashabiki ambao watajitokeza katika mchezo huo wategemee nini? Hem, tuwasikilize alafu kisha utakuja kuniachia comment yako kutokana na hivi ambavyo wameweza kuvisema.
Derby ni derby kama ulivyosema, ni mchezo mkubwa kwa nchi, ni mchezo mkubwa katika ligi yetu. Ukiangalia ushindani uliokuwepo kati ya timu hizi mbili ni mkubwa. Kwa hiyo ni kitu kwanza cha kujivunia sisi kama wachezaji kuwepo moja ya watu kuhusika katika tukio hili, lakini mwisho wa siku ndo ni kazi yetu, tumeajiriwa kwa kazi hii, na uzuri zaidi tunacheza kwa kutafuta point ili tuweze kujitangazia ubingwa wa msimu huu.
Tunaenda kuonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho kwenye msimu mzima, ni kwamba tunaenda kucheza mechi ambayo tunaamini ni mechi ambayo tunaenda kutangaza ubingwa na kuonyesha furaha zaidi kama tunatangaza ubingwa tukiwa, yani kutangaza ubingwa mbele ya watani wetu wa jadi. Kwa hiyo kwetu ni fursa kubwa, na nadhani ubingwa wetu utakuwa umeshereheshwa vizuri ambapo tukipata pointi 3 dhidi ya watani wa jadi. Kwa hiyo derby ni derby siku zote, inaanzia nje ya uwanja, na kama unavyoona sasa ipo kwenye ndani ya wiki ya derby. Hiyo tu inaonyesha kwamba tunaendea derby. Nchi tu ushaona nchi ishagawanyika.
Upinzani wetu sisi na wao ni mkubwa, na ukiangalia kwamba wao hawatakubali kwamba kuona sisi tunatangaza ubingwa mbele yao, lakini sisi tunajipanga kwa ajili ya kufanya hicho kitu kwa wao.
Kambini kwa Yanga wachezaji wana morali ya hali ya juu huku akisema wako tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Maandalizi mpaka sasa yapo vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wapo salama, benchi la ufundi wote wapo vizuri, maelekezo napata vizuri kwa walimu. Tunaweza kuambia mashabiki wetu waje kwa wingi tarehe 3, ushindi upo. Wapinzani tumewaangalia madhaifu yao, tumeangalia na uzuri wao, basi kila siku mazoezi tunafanyia kazi hapa na mwalimu anatuelekeza jinsi ya kucheza nao, na sisi tumepanga vizuri kama wachezaji wa kuwakabili, tunaweza kupata pointi 3 kama mechi hiyo inshallah.
Maandalizi kama sisi wachezaji tuko vizuri, tunamshukuru Mungu na benchi la ufundi wanatuendelea kutupa ujuzi mkubwa tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu tuko vizuri. Mashabiki walikuwepo nyumbani na wanaokuja uwanjani inshallah waje kwa wingi tu uwanjani kama sisi wachezaji wao tumeandalia zawadi tu nzuri.
Na kilichobakia ni kuendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa tarehe 3.
Washabiki ya Yanga waji kwa wingi uwanjani.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.